Leo nataka tuongelee ka issue fulani na sijui ama mnajua, lakini acha nikuambie. Ushawahi jiuliza kwa nini cartoons ndio zinakuanga mingi sana kwa internet, ama kwa nini cartoons ndio unapatanga imechukuliwa na high quality na cartoons hazilipiangu? Wewe jiulize. Ushajiuliza kwa nini hao watu wenye wanafanyanga cartoons ama wanatengenezeanga watoto cartoons, agenda yao inakuanga gani? Jiuliza kwa nini vipindi za watu wakubwa mingi hazikuangi, lakini za watoto zinakuanga. Hata ukienda YouTube, hata ukienda kwa TV, vitu za watoto zimekuwa mingi. Ama unafikirianga hawa watu wanakuanga wamechora? Umeshajua kwa nini wanafanyanga hivyo? Answer nimekuja kukupea leo. Reason yenye inatumanga uone cartoons zikuwa mingi ama ndio cartoons ndio zinakuanga kwa watu wengi ama cartoon ndio zinakuwa kwa vipindi mingi ni kitu moja. Sasa hii ukiweza chukua mtoto wa miaka 3 na uchukue mtu wa miaka 20 ama uchukue mtu wa miaka 30, kubrainwash wa mtu wa miaka 30 ni ngumu sana. Kubrainwash mtoto wa miaka 20 ama si mtoto wa miaka mtu wa miaka 20 amue hiyo kitu kuwa normal, normal yake ni ngumu sana. But mtoto ukianza kumuonyesha kitu kutoka kuwa mdogo ni haraka sana. Sasa hii enda kwa TV. Uangalie wewe unaweza watch kipindi lakini ile wimbo inaimbangwa introduction huwezi jua. Lakini mtoto wako once amesikia hiyo wimbo mara moja mara mbili ashai master. Ushijua kwa nini? Cartoons kuna siri wanakuanga wameficha ndani yake. Na siri yake inakuanga gani? Cartoons inakuanga mambo mingi kwa cartoons inakuanga ni sign za kidevils, inakuanga ni mambo ya secret society, inakuanga ni mambo ya kuonyesha watoto mambo za black magic ni kawaida. Mambo za kufanya miujiza ni ndio maana unaona wanadanganyana mtu kama Batman ati anapeperuka juu. Wewe unaweza amini Batman ni mtu anaweza peperuka juu? Kama una baba, kama una ndege unaweza enda juu. Lakini mtoto anaamini hiyo ni reality yake. Kwa sababu nilisikia daktari mwingine akielezea ati mtoto before below 5 years anakuanga akiishi maisha ya imagination. Anakuanga akiimagine everything. Anaimagine mpaka wewe unaweza paa juu. Anaimagine kitu kubwa, yani vitu zake zote zinakuwa. Na ndio maana unaonanga mtoto anaweza shika ufagio aanze kuguruma kama gari. Anasema vuuu. Ama upate ameshika kifuniko ya ndoo anaendesha kama funiko. Sababu gani? Mtoto below 5 years wanaishingi in maisha ya imagination. Kwa hivyo sasa kila watu hawa watu wa secret society ama hawa watu wa black magic huwa wana practice hizo vitu zao. Ndio maana unaonanga kwa cartoons mingi watu wanafurahi, watu wanafurahi na ufagio. Wewe unaonanga ni kawaida. Lakini hawa watu wanakuanga wakiweka memory kwa huyo mtoto ati hata ukiona mtu akifly kwa upepo ama kwa hewa, hiyo ni kawaida. Na ndio maana unaonanga hizo mambo za stories za cartoons, unafaa kuwa kama mzazi. Hebu angalia kitu mtoto wako kitu ana watch. Hebu angalia mtoto wako kitu anaangalia kwa TV. Sababu gani? Mambo mengi hata ukiweza kaa hapo kama mzazi, kuna signs mingi sana za secret society lakini hatujuangi. Kuna message mingi wanakuanga wakipass. Ukiweza watch cartoons mingi zinakuanga na messages mingi sana lakini watoto hawezi elewa. Lakini huyo mtoto in a subconscious mind kuna ile kafikira kidogo anakuanga nayo lakini hajuangi. Lakini ukiwa mzazi ndio unafaa kukua ukiangalia mtoto wako anapenda cartoon gani. Mambo mingi, hata wimbo mingi unapatanga wimbo za cartoons mingi zinakuanga ni wimbo za kiushetani, zinakuanga zikirudishwa backwards. Ukiweza sikiza wimbo za hizo za cartoons backwards ndio unaweza jua kuna message mingi wanakuanga wakipass. Na ndio maana wanakuanga wakionyesha cartoons mara mingi na cartoons nzuri huko katikati wanaweka sign za secret society, wanaweka mambo za ki black magic. Ndio mambo gani? Ndio huyu mtoto wako akigrow akuwa akiona mambo za kufly na ufagio, mambo za unaweza fly hapo uende Thika, story ya unaweza kata mtu akata kukufa ni story reality, ama hiyo ndio reality yake. Ndio maana unaona sasa leo hii jiulize mbona hata wimbo za rap zimejaa hivi na ndio zinalipiwa mingi watu waimbe. Na kwa nini sasa sana sana sisi watu weusi ama Black Americans ndio wanalipangwa wafanye hizo nyimbo za watu weusi? Sababu gani? Sababu rap inakuanga imewekwa stories za murder, stories za dawa za kulevya, stories za sex, stories, na ndio maana unaonanga wimbo za rap ama cartoons ndio zile vitu zinakuwa zimesponsor pesa mingi sana. Ndio gani? Ndio watu weusi tufanye crime, ndio tuwane, ndio watu wengi weusi waje prison, sababu agenda yao inakuanga ni kupunguza black population. Na watoto nao inakuanga ni kuwekea hizo vitu za secret society, black magic, ma vitu gani hizo. Ndio huyo mtoto akigrow, akiona mtu akifly na ufagio anaona ni kawaida. Haoni kama ni kitu kubwa. Lakini wewe ukiona mtu mkubwa ama mtu amefly na kifagio, utashtuka sana na utajiuliza, hai, Aje, huyo mtu ni mchawi. Lakini mtoto akigrow akijuanga hiyo ni kawaida, hata wewe ione kuwa kitu kubwa. Ndio maana unaonanga cartoons ndio ile kitu inakuanga ya bure, lakini inakuanga imejaa kila mahali. Ndio waweze kuprogram mind ya mtoto akigrow, akuwa anafikiria hiyo ndio reality yake. Akuwa akiona hata akiweza ona mtu akifanya black magic ama watu wakiuana ni kawaida. Ndio maana unaonanga kwa hizo movie mingi wanaua, wanalipua, wanafanya kila kitu. Ndio huyo mtoto akigrow akuwe na ile mindset, hata akiweza ona mahali pamelipuliwa kama vile kuna vita ya Israel na sijui na Gaza, sijui Russia na nini na Ukraine, anajua ni kawaida yake. Ndio maana unaonanga cartoons zinakuanga available na zinakuanga mingi hivyo. Ndio maana inaambia ukuwa mzazi, angalia kitu mtoto wako ana watch, angalia mtoto wako vitu anakaa. Na saa ingine hata mtoto wako akiwatch cartoon, hebu kaanisha na yeye hapo uone vitu zenye ana watch. Sababu wewe ukuwa mtu mrefu ama ukuwa mtu mkubwa, utaelewa haraka na utajua hii movie haipeleki mtoto wangu vizuri. Asante sana kwa kunisikiza, na hiyo ndio ile message nilikuwa nataka kupass saa hii.